Kariakoo, mtaa wa Pemba, na leo tumekuja kukutana na mmoja kati ya watu maarufu, lakini pia ni wapenzi na mashabiki wa klabu ya Simba ambaye anakwenda kwa jina la Mchungaji wa Simba. Najua umeshakutana naye sana kwenye social media, namaanisha Instagram na maeneo mengine ambayo ni ya mitandao ya kijamii umekutana naye. Ana trend sana, ni mtu maarufu, lakini pia pale East Africa huwa anaendelea kwenye Kipenga Extra kwa ajili ya kuzungumza kama mshabiki wa Simba, lakini pia mchambuzi, pia anachambua masuala ya soka. So na imani leo tutapiga naye story na tutafahamu vitu vingi sana kuhusiana na masuala mazima ya kimichezo. Bwana mchungaji, kwema?
Kwema kabisa, Mungu ni mwema sana.
Bwana pole na kazi.
Asante sana.
Bwana mchungaji, tumeona matukio ambayo yana trend kwa hivi sasa hivi ni wachezaji kubadilisha raia, kuomba raia hapa nchini kwetu, ambako ni kitu kizuri, lakini pia ni kitu ambacho wadau wa michezo wamejaribu kukitolea maoni kama ni sehemu ambayo kuna namna watakuwa wanafinya nafasi ya wazawa kwenye taifa hili kuwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Taifa Stars. Je, unalizungumziaje?
Hilo kwa ujumla, kwanza wakishakuwa ni Watanzania hakuna kuminya. Wakishakuwa Watanzania tayari ni Watanzania. Yaani kwa sababu tayari watasajiliwa watakuwa ni Watanzania. Watapata uraia watakuwa ni Watanzania. Jambo zuri sana kwa ajili ya national team. Sio kwa ajili ya vilabu, kwa ajili ya national team jambo zuri sana. Na tukio hili inabidi serikali iingilie kati. Ikiwezekana tukio hili liendelee. Tubadilishe uraia walio wengi, lakini vijana wadogo, wachezaji ambao wana miaka 22, 23 ndio kubadilisha uraia. So unabadilisha mtu uraia na miaka 30, itakuwa ikusaidie chochote. Kwa hiyo serikali kwa mfumo huu kama watakubali na wataenda nao, itatusaidia sana taifa kama taifa. Sio kwa sababu ya timu ya Simba na Yanga, taifa kama taifa. Maana sasa hivi tunaenda kwenye AFCON, tunaenda kwenye CHAN, tungepata wachezaji hao aina ya kina Jean Charles Ahoua, tungepata wachezaji aina ya kina Max Nzengeli. Umeona bwana? Tungepata wachezaji aina kama ya kina nani huyo?
Joshua Mutale.
Joshua Mutale. Ilikuwa ni vizuri zaidi, ingetusaidia sana.
Lakini mchungaji, hili swala limeanza kwa Singida Black Stars baada ya wao wenyewe kufanikiwa kuwabadilisha wachezaji wao watatu uraia na kuwa moja kwa moja sasa hivi ni Watanzania. Lakini kwa klabu ya Simba nayo ilikuja na kusema kwamba kuna wachezaji 9 ambao wao Simba wanatamani kuwabadilishia uraia, japokuwa kuweka majina yao wazi, ila wao walitamani kuwa wachezaji hao 9 nao wajaribu kuomba uraia hapa nchini Tanzania. Ili swala ni kama lingefanikiwa, maana mpaka sasa hivi haijafanikiwa, lakini pia hatujajua harakati ambazo zinaendelea hapo katikati. Je, kuna nini ambacho kinaendelea? Lakini je, likifanikiwa litakuwa na faida gani? Maana Simba ni moja kati ya klabu ambayo ina wachezaji wengi wa kigeni, lakini pia wachezaji ambao wanafanya vizuri na au ndio wachezaji ambao wamepeleka robo finali ya shirikisho barani Afrika.
Likifanikiwa italeta raha sana kwa sababu tayari Simba nayo itasajili upya wachezaji wa kigeni. Hawa tayari watakuwa ni Watanzania, wakina Jean Charles Ahoua, wakina nani huyu Charabu watakuwa ni wa ndani. Haya, wakina Valentine Nauma watakuwa, wakina Kajefa, wote watakuwa ni wachezaji wa ndani.
Kajefa,
Kwa hiyo kama swala hilo ni kweli, sababu bado sijaliamini. Sababu kuna wachezaji wengine wao bado wataendelea kutetea nchi zao. Hasa watu waliotoka Cote d'Ivoire, waliotoka Ghana, waliotoka Nigeria, sidhani kama watakubali. Ni wachache sana watakubali. Kama swala litakuwa ni zuri, tusaidia sana taifa kama taifa. Maana shida yetu ni kupata watu wenye quality kama wale. Tukipata watu kama wale AFCON hii hapo tunaichukua. Sababu striker kama kawaida anaweza akasimama
Ishua, Mukwala.
sio Mukwala. Striker hapo lazima atasimama. Kama nilivyokuambia nikutajie timu ya nani? Max Nzengeli anakuwa chini. Umeelewa?
Ndio.
Chini hapa atasimama mtu kama Chamalo. Mbili unampeleka mtu kama Valentine Naum, unampeleka na beki namba 2.
Valentino,
Haya, kipa unamweka, unampeleka kipi Kamara ya au unampeleka huyu wa Yanga.
Spiderman,
Umeelewa mpaka hapo?
BG.
Ya. Kule unampeleka Pacome, umeona bwana? Huku unampeleka Azizi. Umeona bwana? Namba 10 unampeleka Jean Charles Ahoua. Kombe hilo unalichukua faster. Kwa hiyo serikali ndio vitu vya kufanya hivyo. Ukienda Morocco, nani Komoro wamefanya hivyo. Haya, Madagascar wamefanya hivyo. Timu zao zimekuwa na impact kubwa sana barani Afrika, hata sasa baada ya kufanya vitu kama hivyo. Kwa sababu tumeshindwa sana la uraia wa nchi mbili, basi wangefanya tukio hilo ili timu yetu iweze kufanya vizuri zaidi. Na hizi ndio mbinu za kusababisha timu ifanye vizuri. Kama Simba amefanya mambo makubwa kwa sababu ya wachezaji wa kigeni, kwenda mara 6 robo finali mfululizo, ni kwa sababu ya wachezaji wa kigeni ndio walioivusha Simba. Sio kwamba ni wazawa, hapana. Safari wanazidi kufanya mambo makubwa zaidi Simba Sports Club, kwa sababu wachezaji waliochukua ni vijana wadogo, miaka 22, 23. Kwa hiyo kama taifa mpango huo upo, ni mpango mzuri Tena kwa kuwarubuni wakubali, tuwapate ili waweze kusaidia kwenye national team.
Hivi ni mchezaji gani ambaye ungetamani zaidi kutokea klabu ya Simba ndio angekuwa mchezaji wa kwanza kabisa kama ungepewa nafasi ya kwenda kumshawishi abadilishe uraia au ajiunge na Tanzania kama raia ambaye amesajiliwa pale Simba?
Jean Charles Ahoua,
Kwa nini Jean Charles Ahoua?
umri ni mdogo. Na Valentine na umri ana miaka 17.
Umri.
Huyu anasema ana miaka 20, 18, ana miaka 17. Ameongeza ili acheze. Haya, ukiangalia mchezaji kama huyu Jean Charles Ahoua ana miaka 22. Sasa ndio watu wanaweza kaongeza kwenye national team afu timu ikawa na impact kubwa. Kwa hiyo kwa ujumla serikali kama mpango umeanza tena, kama waziri wa michezo kama anasikia swala hilo angevalia njuga, tuwapate wachezaji wa design hiyo ili tuweze kufanya vizuri zaidi. Na kufanya vizuri sio bahati mbaya. Kufanya vizuri wachezaji wa kigeni. Hii Simba unaona inaenda robo finali, ni wachezaji wa kigeni ndio wanaivusha. Hamna kashangaa tu watu wengine wanasema eti wapunguzwe. Ingebidi kwanza serikali TFF wangeruhusu wachezaji wote, kama mtu anasajili 30 wote wachukue. Mbona Kongo wanafanya hivyo na national team inafanya vizuri? Mtu asikudanganye, kama una uwezo una uwezo tu. Haijalishi kwamba wewe ni mzawa au ni nani. Mfano tu nikwambie, namba 2 ya Kapombe. Namba 2 ya Kapombe, wageni si wanakuja wanashindwa.
Ndio.
Shabalala wageni si wanakuja wanashindwa. Si uwezo. Kagombo unamuona namba 6 ile anaipiga. Anaacha benchi wageni. Kwa kama una uwezo, watu uwezo kazuia mtu mwingine asipate nafasi. Sasa hivi mambo ya kiuzao yamepitwa na wakati, watu wanaangalia uwezo. Je, uwezo unao? Uwezo kama upo utapata nafasi tu. Kwa watu waangalie tu kwa sababu eti wewe ni Mtanzania tukupe tu ucheze tu, hii kitu hakipo. Watu watakuchezesha kutokana na uwezo ulionao. Na ndio kitu ambacho Simba amefaulu kwa njia hiyo. Hata Yanga amefaulu kwa njia hiyo. Kwamba kutafuta, wewe angalia Yanga Afrika. Wachezaji karibu nusu ni wageni. Kwa nusu ni wageni na wengi wanaanza. Angalia kipa wa Mali, kipa wa Guinea, wote wako Tanzania. Na juzi kaongezeka kipa wa Nigeria huko Tanzania. Sio unaona mpaka hapo? Maana yake nini? Ligi yetu sasa hivi inakimbiliwa na wageni. Ni ligi ambayo sasa hivi inaonyesha ina thamani. Na uthamani wake haukuja tu kwa bahati mbaya. Umekuja baada ya timu kuanza kufanya vizuri. Kwa hiyo kama swala hilo la kuwabadilisha uraia kama watakubali. Kwa sababu swala hilo anasema sijajua kama wamekubali. Kama watakubali itakuwa swala nzuri sana. Alafu pili, watu ambao hawajui. Katika sehemu ambazo mimi natembea sana Afrika. Mimi nchi ambayo sijaenda labda ni 6 tu. Lakini mimi kama ni Mali nimeenda, na ni Guinea Bissau, ana Guinea hii ya huku Ikweta, kote nimetembea Kameruni, Nigeria. Umeona bwana? Kwa Arabu ndio usiseme. Mimi mpaka Arabu naongea. Umeona mpaka hapo? Sasa kitu nilichogundua, sisi tulichelewa muda mrefu kwa ajili ya mambo kama haya. Haya mambo yangeanza siku nyingi, sasa hivi hata taifa letu kimpira lingekuwa mbali. Simba alianza, lakini mwanzoni palikuwa na mizengo, wachezaji si 6, wachezaji si 4. Kulikuwa na wachezaji 4 tu kigeni, si 4 si 5. Ikaenda 6, ikaenda 8. Sasa hivi wangeruhusu wachezaji wote, kama mtu asajili timu nzima wa kigeni, aweke tu. Maana sasa hivi hatuko hapa kwa ajili ya kufurahishana, tuko hapa kwa ajili ya maendeleo. Kumbuka kuna watu wanaweka hela zao, Simba na Yanga. Wanadhamini na wao ili wapate kitu. Sasa wazao ukiwaweka watakupa kitu gani? Sababu wazao kwanza wana relax. Na nikwambie mataifa mengi yanatamani kukaa Tanzania, maana maisha ya Tanzania ni mepesi. Wachezaji wengi wakija Tanzania hawataki kuondoka. Wepesi wa vipi? Tanzania hata kama una hela utakula. Tanzania hata kama una hapa kukaa utalala tu. Tofauti na nchi zingine. Alafu pili, utafutaji wa hela na wa Tanzania na nchi zingine nchini rahisi sana. Ndio maana mtu anaweza akatoka Somalia akaja hapa. Mtu akatoka Arabuni akaja hapa, akatoka India akaja hapa. Hawana hata kitu, lakini wapo wakawa matajiri. Ni nchi ya pekee yake Afrika iliyobaki. Na maisha ni mepesi mno Tanzania. Sasa kwa mtu ambaye anaona magumu, ni ukupeleka Mali utaweza kweli? Nikupeleke Cote d'Ivoire, nikupeleke Nigeria ile. Sasa Nigeria watu wanakimbia kwao. Maisha ni magumu. Hapo Kongo tu hapo nikwambia, nenda kaishi Kongo tu hapo, hutaweza. Kwa watu ambao hawajui wanakuambia tu maisha ya Tanzania ni magumu. Si magumu kutokana na nchi zingine. Watembee ndio utajua. Ukitembea ndio utajua Tanzania ikoje. Kwamba ni nchi nyepesi. Ndio maana wageni wengi wakija hawataki kuondoka.
Mchungaji, umezungumza vizuri lakini pia nimekuelewa. Sasa nataka nifahamu kwamba kama ikitokea hivyo ambavyo tunaombea watu wachezaji wanaomba uraia nchini kwetu, lakini pia mambo yakakaa sawa, tukapata raia wengi wa nchi za kigeni ambao wamefika wamejoin hapa kwenye taifa letu na tukapata timu ambayo ni bora zaidi, Taifa Stars ikawa ni bora zaidi. Unadhani tunaweza tukafuzu kombe la dunia? Maana nchi yetu haipo kwenye historia ya kufuzu kombe la dunia.
Mkijipanga hivi vitu vidogo sana. Mkijipanga, mimi mfano mimi nakwambia kuna wachezaji ambao wako Yanga, wako Simba, wako Azam, wengine wako Singida.
Kimataifa. Ukichukua mmoja mmoja wale alafu ukasema na ndio hiyo national team. Kombe la Afrika linakuja faster. Hata kufuzu kwenda kombe la dunia mnaenda. Nyie mjajua na nyie mko moja ya dunia. Unajua nyie mnajiona kama nyie mko moja ya dunia. Na nyie mko duniani. Na nyie mnahesabika na kombe la dunia sio kwamba mcheze. Tunacheza kombe la dunia ila tunatolewa mapema. Sema zile finali ndio tucheze, lakini kombe la dunia hakuna nchi ambayo icheze. Kila mtu anacheza kombe la dunia. Ila kufika zile finali ndio inakuwa mtihani. Na lingine ambalo watu wanabidi waelewe, uraia, wachezaji kuwabadilisha uraia ukawapata, vitu vya kuzingatia ni umri. Sio mchezaji unamchukua leo ana miaka 41, ana miaka 38, 35, 34, useme kwamba atakupa impact. Haiwezekani. Unachukua mtu kama Jan Chance ana miaka 22. Huyu mpaka afikishe 30, taifa atakuwa lishanufaika kwa kupitia umri wake.
Lakini pia tumeona kuna baadhi ya wachezaji wamejaribu kuomba uraia hapa nchini Tanzania, lakini matokeo yake hatukupewa confirmed kwamba wamepata uraia. Kwa mfano mchezaji ambaye sasa hivi yupo Ken Gold, Bernard Morrison, ni mmoja kati ya mchezaji ambaye alishawahi kuomba uraia na kuweka wazi na kusema kwamba anatamani sana iwe Mtanzania kwa hapa nyumbani, lakini mpaka sasa hivi hatujafahamu Bernard Morrison kama amepewa uraia au hajapewa. Na kama hajapewa, hivi unadhani Bernard Morrison anafaa kuwa raia wa Tanzania au ni aje?
Hili limekuja kimkakati. Huu ni mkakati wa serikali. Tumeona wale wameomba hata mwezi haujaisha. Process za kuomba uraia ni ndefu. Lakini kuna shortcut unaweza kuziweka ili taifa linufaike. Na ndio shortcut kwa sababu wale wa Singida sidhani kama wamekaa hata mwaka, hawajafika hata mwaka. Lakini tumeona faster tu. Sasa ndio vitu ambavyo vinatakiwa vifanyike haraka haraka ili taifa likimbie, taifa liwe na maendeleo ya kimpira. Sasa hivi kama mimi mwezi uliopita nilikuwa Nigeria. Ukiongea na waandishi wa habari kule wa michezo wanakuambia kwamba nchi ya Tanzania sasa hivi ndio inakuja kwa mpira. Yaani inasogea kwa sababu inaonekana timu za taifa zinafanya vizuri, national team zinafanya vizuri. Maana timu ya taifa ya Tanzania imefuzu CHAN, imefuzu CHAN pamoja na AFCON. Imefuzu, imefanya vizuri. Na kombe la dunia bado iko kwenye mashindano. Hayo ndio maendeleo ninayokuambia mimi. Taifa linapiga maendeleo kwa kupitia wachezaji ambao wapo. Na uelewe taifa hili sasa hivi kwa mipango na mikakati ambayo ipo, wakiendelea hivi taifa litaenda mbali sana. Hasa rais mwenyewe ni mtu wa mpira. Wao tena anazungumza anakuambia kuna kila goli ukishinda anatoa hela. Zile ndio motisha za rais aliyopo na anaonekana na mikakati. Mkakati wa kwanza anajenga sasa hivi uwanja Arusha, nasikia Dodoma na uwanja utajengwa. Hayo ndio maendeleo ambayo sisi tunataka. Rais ambaye anaonekana kwamba yuko makini na anaonekana kwamba ana mpango maalum ya kuivusha Tanzania. Marehemu Mkapa alivusha Tanzania kwa kujenga uwanja. Na ule uwanja ulijengwa pale pale kwa sababu Simba alionekana kwamba anafanya vizuri. Ukifanya vizuri na rais aliyoko madarakani kama anafurahishwa, mambo yanakuwa mazuri. Uwanja ukajengwa kipindi cha Mkapa ule. Na ule uwanja nikwambie ulijengwa kwa sababu ya Simba. Sababu hizo zinajulikana. Alikuta pale watu wanakaa wanasubiria Simba, wanasubiria nani washuke, Simba ishuke, imetoka kucheza na Zamaleki. Simba kamtoa Zamaleki. Kwa miaka hiyo ilikuwa inaonekana kwamba ndio vitu vya ajabu. Basi akaona watu wamejaa pale, akasema nini sasa nasubiri Simba. Akasema nitajengea uwanja. Na ule uwanja ndio maana Simba akicheza pale Benjamin Mkapa anaona kama wa kwake. Unasikia hata Simba anakuambia kwa Mkapa hatoki mtu. Yanga na lile kusikia wanasema hivyo. Yaani wana confidence ile kwamba uwanja wa kwao. Na ndio maana ule uwanja haujaandikwa Benjamin, haujaandikwa National Stadium, umeandikwa Benjamin Mkapa Stadium. Yaani ni uwanja wa serikali. Maana yake kwamba Simba ananadi yeye, anasema kwao. Ndio maana Yanga juzi ilivyotolewa kwenye mashindano, mashabiki wa Yanga wanalalamika, uwanja wa Simba bwana huu. Uwanja wao huo. Simba ndio anaweza hayo mambo, sio na nini. Na ukianza kufikiria taratibu unaona picha. Kwa nini Yanga kutafuta goli moja tu? Hata la mapato tu unashindwa kulipata uwanja wa Taifa. Unashindwaje? Alafu kesho Simba anacheza, anampiga mtu mbili na mpira mwingi. Ndio pale watu wanaona uwanja unawezekana kule wa kwao. Haya, Simba kacheza mechi za kimataifa zote tatu hapa. Zote kamkunguta mtu pointi 9. Yanga anacheza anafungwa tena nyumbani. Sasa najiuliza, Yanga akiwa hapa anakuwa mgeni, anakuwa vipi? Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo. Kwa hiyo maendeleo ya maendeleo haya ambayo kama wizara wataamua kuyafanyia kazi kubadilisha watu uraia, itakuwa ni jambo zuri sana. Na mimi bado TFF najaribu kuwashauri waongeze wachezaji wafikie 30 wa kigeni. Wewe mzawa kama una uwezo utacheza, kama una uwezo utakaa pembeni. Tena hiyo itasaidia mpaka national team. Kwamba kama utaingia kwenye kikosi cha watu 30, national team ukicheza timu itakuwa strong. Sio tu kwa sababu wewe ni mzawa unacheza si timu gani uitwe ucheze. Ushindani wa namba. Wakisajili wachezaji, wakisema wachezaji 30 wa kigeni, Na kwamba timu yetu itakuwa strong sana. Maana ukipata watu watatu wanacheza labda Simba, wanacheza Yanga, ukiwapeleka national team lazima iclick hiyo national team.
Lakini pia kwenye mazungumzo yako ambayo umeyazungumza, kuna engo umegusia ya viwanja, na sasa hivi Tanzania tunaona ni tunajaribu kutengeneza viwanja ambavyo vina quality, lakini pia tunajaribu kutafuta viwanja ambavyo vitakuwa hata kafu wenyewe wakitazama yaani watamani kuleta mashindano mengi yaje kufanyika huku. Hivyo nadhani mpaka sasa hivi bado tunaferi kwenye viwanja au tuna improve kuelekea huko ambako tunahitaji kufika mbali zaidi. Mpaka sasa hivi pia ligi yetu inajaribu kujitahidi kufika kwenye viwango ambavyo of course vinalizisha, na sasa hivi imetajwa namba 4 kama ligi ambayo inafuatiliwa zaidi, lakini pia ni ligi bora.
Yeah. Na so yani sasa hivi ni kimbilio za nchi za wachezaji wa Afrika wanakuja hapa. Kama nilivyozungumza awali, unafuu wa maisha. Hapo unaweza kufika hapo kwa kulipa labda dola 5,000. Dola 5,000 hii, dola 5,000 ukilipwa ukiwa Nigeria si kitu. Lakini dola 5,000 ukilipwa Tanzania hapa ni hela nyingi sana. Karibu milioni 10 na kitu. Una survive, lakini Nigeria haiwezi kusurvive. Bado maisha yataendelea kuwa magumu. Au ukalipo hiyo hela ukiwa Kongo, maisha yatakuwa magumu. Kwa hiyo Tanzania sasa hivi imekuwa ni kimbilio ya wachezaji wote wa kigeni. Na viwanja vinatokana na rais aliyoko madarakani. Rais wa Tanzania Mama Samia yuko serious kujenga viwanja. Sasa kama kiwanja cha Dodoma kitaisha, haya kikajengwa hicho cha Arusha kikaisha. Kwa hiyo tutakuwa na kiwanja cha Dodoma, Arusha, Benjamin Mkapa, Uhuru. Vingapi hivyo? Vinne. Zanzibar nao wanajenga viwanja viwili. Na kile cha kwanza vinakuwa vitano. Kwa hiyo mnaandaa mashindano yote makubwa. Kutakuwa hamna share tena baadaye, oh, tuandae tuna Uganda, tutakuwa sisi.
Turudi pia kwa timu ya Simba ambayo Fadlu ameonekana akinyosha vizuri, lakini pia mbinu zake zimeonekana zimefanikiwa sana. Sasa hivi pia tumerudi nyumbani baada ya kupumzika, baada ya kufuzu robo finali na wengine wameshindwa kufuzu. Tumerudi nyumbani, CRDB Federation inaendelea ambako Simba yeye mchezo wake ambao anakwenda kucheza ni Yanga leo yuko na mechi ambayo anacheza, ndio anacheza na Copco sasa hivi hapa ambayo tunaitazama ikiwa ni bila bila. Sasa unazungumziaje mchezo wa kesho ambao nyinyi mnakwenda kucheza nao Kilimanjaro Stars, lakini pia mna rekodi ya kupoteza na timu ndogo kwenye mashindano haya ya Federation?
Kweli mpira ni mpira tu. Haijalishi kwa daraja la ngapi. Mambo anaweza kageuka ukafungwa sababu nao wanacheza mpira bwana. Ndio maana nakwambia mpira ni dakika 90. Ila kwa jumla, kwa asilimia kubwa tunaipa nafasi Simba kushinda. Hata leo nawapa nafasi Yanga kushinda. Kutokana na aina timu unayokutana nayo. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba haya mashindano ya kwa sababu yameanzia awali mpaka wakifika juu sasa ndio tutaanza kutoa tathmini. Kwa sasa hivi mechi zote watashinda, wala ile sio. Watashinda. Baadaye mchujo ule ukishafikia sasa wanakutana na timu za kati, ndio hapo tutaona ushindani. Sasa hivi hamna ushindani. Mechi ya leo na ya kesho haina ushindani. Ni mechi ya sehemu moja.
Sawa, sawa. Lakini pia tujuze kwamba utuambie unamhitaji mpinzani gani robo finali. Maana tunajua robo finali pale kuna wapinzani, lakini pia watu wengi pia wanatupia macho, maana wameshazoea kuona kama Simba ni mwaka robo. Ni timu ambayo ikifika robo haiwezi ikapita kwenda nusu finali. Yaani itafanya vizuri, lakini ikifika robo kuna namna ina drop na kupoteza. Hivi unaisemea nini kwenye hii robo finali ambayo mpaka sasa hivi tunasubiri mpinzani wa Simba, lakini wewe pia kwa maoni yako unatamani mpinzani gani kwa Simba atakuwa ni the best zaidi, lakini pia atatoa ushindani mzuri na Simba pia anaweza akafuzu kuelekea nusu finali au kufika finali kabisa?
Kwa ujumla ni kwamba Simba anapewa nafasi ya kuchukua makombe yote. Kombe la shirikisho, kombe la CRDB, kombe la NBC, makombe yote Simba anabeba kutokana na ubora alionao mwaka huu. Kwa hiyo kwa ujumla tu tukubaliane kwamba Simba mwaka huu ni bora. Ndio maana kwenye mechi za kimataifa ipo, kwenye ligi ipo, CRDB ipo. Na mwenzetu huyo mechi ya kimataifa hayupo, kabaki CRDB na NBC. Kwa hiyo kwa ujumla utakuja kugundua kwamba Simba ndio timu bora kwa sasa.
Kwa hiyo unatuahidi kwamba kwa huu mwaka Simba anaweza kaondoka na ubingwa ligi kuu na ubingwa wa yani vyote.
Vyote Simba anaondoka navyo kutokana na ubora alionao na wachezaji walionao. Sababu Yanga tayari ashadondosha kombe moja, Simba makombe matatu bado ameyashikilia. Kwa hiyo unampa nafasi zaidi kuliko Yanga Afrika. Kwa hiyo kwa ujumla mwaka huu vyote vinaenda upande wa Simba. Kama jana, mwaka jana Yanga vyote vinaenda upande wa Yanga. Na mwaka huu ni mwaka wetu. Huwezi ukawa bora siku zote. Lakini unakuwa bora, kipindi kile unakuwa sio bora. Kwa hiyo mwaka huu Simba tunawapa nafasi zaidi. Labda wenyewe tu waje lakini nafasi kubwa nafasi.